Sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Mtume Paulo anaendelea na agenda yake ya ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tunaona Yesu alipofufuka akapaa mbinguni, ameketishwa ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Na tunaona na sisi tukafufuliwa pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Maana yake ulipo hapo umekaa, lakini umeketi kwenye ulimwengu wa roho pamoja na Yesu.
Amen.
Uko kwenye ulimwengu wa roho. Saa hii tunapozungumza, uko kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake unapohukumu, unahukumia kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake unapoamrisha, unaamrishia kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake unapoamua mambo yatokee, unaamulia ukiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka somo langu, jinsi ya kuutumia ulimwengu wa roho. Jinsi ya kuutumia ulimwengu wa roho na ukakupa matokeo. Ukakupa matokeo mazuri au mabaya. Namna unaweza kuutumia, utautumia kwa namna gani? Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe hata sisi tuliookoka. Sasa Biblia inaposema kufufuliwa maana yake ni nini? Kuna vifo vya aina mbili. Kuna vifo vya aina mbili. Kifo cha kwanza ni roho kutoka ndani ya mwili. Roho kuachana na mwili, huyo mtu anaitwa amekufa. Lakini kifo cha pili ni roho ya mtu kutengana na Mungu, yaani kukosa mahusiano mazuri na Mungu, hicho nacho kinaitwa kifo. Huyu mtu anaitwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kuokoka, kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu amefufuliwa, amehuishwa. Maana yake mahusiano yake na Mungu yamerudi. Yale mahusiano yalikuwa yamepotezwa, yamevunjwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kuokoka, dhambi zake zimefutwa, zimesamehewa. Kwa hiyo amerudi kwenye uhusiano na Mungu. Huyo mtu anaitwa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au amefanywa kuwa hai. Amefanywa kuwa hai. Ukitasoma kwa wakati wako kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 15 mstari wa 32. Kitabu cha Luka ile sura ya 15 mstari wa 32. Anasema, tazama huyu ndugu yako alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea naye amepatikana. Unaona hapa anazungumziwa kijana mmoja ambaye alitaka urithi kwa baba yake, anaitwa mwana mpotevu. Alipopewa mali yake akaenda katika nchi za mbali, akajirusha kule, akala mali, akatumia mali kwenye uzinzi, kwenye ulevi na watu wa eneo lile. Baadaye fedha zikaisha. Zilipoisha, Biblia inasema njaa ikaingia kwenye ule nchi, na akaambatana mtu mmoja akaenda kulisha nguruwe, na akatamani kujilisha makombo ya nguruwe. Baadaye akazingatia kurudi nyumbani kwa baba yake. Aliporudi nyumbani kwa baba yake, baba yake kuwa alikuwa ametengana naye kwa muda mrefu, alipomuona akamwambia ndugu yake, tazama ndugu yako huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka, alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Tunamuona Yesu alipokufa akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na sisi tunapookoka, maana yake tunachukuliwa, tunaketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe na mimi leo hii tuliokoka tunaketi kwenye ulimwengu wa roho. Makao yetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Mahala petu pa kuishi ni kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuniuliza, mchungaji, mbona naishi hapa Suka? Mbona naishi hapa Kimara? Mbona naishi hapa Manzese? Mbona naishi hapa Buguruni? Mbona naishi hapa Mbezi Beach? Mbona naishi hapa? Mwili wako unaishi Mbezi Beach, lakini roho yako inaketi katika ulimwengu wa roho, juu sana kupita falme, kupita usultani, kupita mamlaka. Na ukielewa hiyo, kuna nguvu inakuja ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojua hiyo, kuna nguvu ndani yako kwamba kumbe ingawa nipo duniani nakaa Manzese, nakaa Mwananyamala, nakaa Buguruni Malapa, lakini kumbe nimeketishwa katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema nimeketi katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo.
Nimeketi katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu.
Hebu sema nimeketi katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo.
Nimeketi katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo.
Hebu sema amen.
Amen.
Tuangalie sura ya 3 mstari wa 10 wa Efeso. Sura ya 3 na ule mstari wa 10, kitabu cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 10. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ijulikane hekima ya Mungu ijulikane kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu ijulikane katika ulimwengu wa roho, ijulikane katika ulimwengu wa roho. Aha. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambavyo hekima ya Mungu ambaye ni roho inatakiwa kwa njia ya kanisa ijulikane katika ulimwengu wa roho. Si kama unaelewa hapo?
Amen.
Kwanza kumbuka, Mungu ni roho, anaoperate akiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa nini asingemaliza tu kule kwenye ulimwengu wake wa roho? Kwa sababu yeye ni roho. Lakini tunaona Biblia inasema kwamba kwa njia ya kanisa. Aha, kumbe kuna njia. Anasema kwa njia ya kanisa, yaani amechagua kanisa ili kwamba kupitia kanisa hekima yake ijulikane katika ulimwengu wa roho. Maana kuna namna ambavyo yawezekana ulimwengu wa roho unaijua hekima ya Mungu, lakini kuna namna ambavyo kanisa litakapojua nini cha kufanya litaanza kutambulisha mambo kadha wa kadha ambayo Mungu amekusudia yawepo duniani katika ulimwengu wa roho, ili ulimwengu wa roho upishe njia wakati kanisa linajiimarisha katika eneo lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongelea kanisa hatuongelei kwa habari ya jengo, tunaongelea kwa habari ya mtu mmoja mmoja aliyeokoka. Mtu mmoja mmoja aliyempokea Yesu ndiyo anaitwa kanisa. Anaitwa kanisa. Kanisa sio jengo ambalo limejengwa na mabati au na tofali au limejengwa na marumaru. Hilo ni jengo tu la kawaida. Lakini anapoongelea kanisa anaongelea mtu aliyeokoka, mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa anasema huyu mtu aliyeokoka kwa njia yake, yaani Mungu amemchagua mtu ili kwamba aitambulishe hekima ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana kwa nini aitambulishe? Kwa sababu anaketi kwenye ulimwengu wa roho. Mimi na wewe tuliokoka, roho zetu zinaketi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna namna ya kutambulisha ulimwengu wa roho hekima ya Mungu, kwamba ulimwengu wa roho upande wa giza utambue hekima ya Mungu, utambue matendo makuu ya Bwana, utambue vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu, nini kitokee, nini kiwepo, nini kisiwepo. Ina maana ni mimi na wewe sasa kuibeba hiyo mamlaka na kuitambulisha ulimwengu wa roho kwamba yuko mfalme wa wafalme, yuko Bwana wa mabwana, yuko Mungu wa dunia yote, yuko Mungu anayetawala, hajawahi kushindwa, hajabadilika, yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Unapotamka namna hiyo, maana yake unaanza kupata upenyo wa kuweza kutawala eneo lako husika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho ziko wako wakuu wa anga au wakuu wa giza, au kuna mamlaka za kiutawala. Ziko mamlaka za kiutawala kwenye ulimwengu wa roho. Kama ambavyo unaona leo hii kuna mabalozi wa nyumba kumi kumi, au kuna viongozi wa serikali za mitaa, ambao hao viongozi wa serikali za mitaa wako kwenye maeneo ambayo tunakaa. Kwenye kila eneo kuna kiongozi wa serikali za mtaa, kuna kiongozi wa serikali za mtaa, au kuna mjumbe wa nyumba kumi, au kuna balozi wa nyumba kumi. Maana yake huyo ndio anatawala hilo eneo. Maana yake katika ulimwengu wa mwili unaweza kumuona baba mmoja ambaye yeye ndio amechaguliwa aidha na wananchi au ameteuliwa akachukua wadhifa huo wa kuwa mjumbe wa nyumba kumi, au wa kuwa kiongozi wa serikali za mitaa, au kuwa mwenyekiti wa kitongoji mahala fulani. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Na mamlaka fulani, aidha mamlaka ya giza au mamlaka ya nuru. Mamlaka ya giza inapomketisha, maana yake maamuzi yake yote katika mwili yanategemea mamlaka iliyomketisha katika ulimwengu wapi? Wa rohoni. Vile vile hata mtu akiwa katika ulimwengu wa mwili kwenye eneo fulani, inawezekana wewe unakaa Suka, unafanya biashara yako hapo Suka, maana yake unataka kwamba biashara yako itoke hapo Suka, unataka ufanikiwe hapo Suka, unataka wateja au watu wa eneo hilo waje wanunue kwako, maana yake wewe ni mtawala wa eneo hilo. Kwa hiyo lazima iwepo mamlaka ambayo sasa itakuwa imekusimika katika ulimwengu wa roho, upande wa Mungu au upande wa shetani. Maana yake utaoperate kulingana na ile mamlaka iliyokusimika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana unaona kwa njia ya kanisa, hebu sema kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu ijulikane.
Kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane.
Unaona, katika ulimwengu wa roho, kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane. Ina maana ndani yako kuna hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu haijulikani kwenye ulimwengu huu wa nyama. Ukitaka hekima yako uliyo nayo ijulikane kwenye ulimwengu wa nyama, lazima upenye kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho na uhusiano na ulimwengu wa nyama au ulimwengu wa mwili. Vitu vyote ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa mwili na havijasajiliwa kwenye ulimwengu wa roho, hivyo vinaitwa havina usajili. Maana yake vipo kimakosa. Muulize mwenzako, biashara yako imesajiliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mfanyabiashara, unafanya biashara na biashara yako haijasajiliwa kwenye mamlaka husika, aidha TRA au kwenye mamlaka husika au BRELA au mamlaka husika ambazo zinahusika kusajili aina ya biashara, kwa sababu kila biashara ina eneo lake la kusajili. Kwa mfano, wewe unauza madini, huwezi kwenda serikali za mitaa ikaishia hapo. Lazima utaenda Wizara ya Nishati na Madini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watapitia mswada wako, wataangalia kanuni zako na aina ya biashara yako, na watakupa masharti kadha wa kadha katika kufanya hiyo biashara. Maana yake ukishatoka pale, watakupeleka mahala pengine, utaenda labda, utaenda TRA, utachukua TIN number. Maana yake tayari biashara yako inakuwa iko kihalali, maana yake umesajiliwa. Unapofanya biashara yako tayari imeshasajiliwa kwenye eneo husika au kwenye mamlaka husika. Ina maana mtu akikuletea longolongo, una uwezo wa kumpa za pua au za kichwa. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kuniingilia, kuniharibia biashara yangu. Lakini kama biashara yako haijasajiliwa, maana yake ni ngumu hata kufanyaje biashara yako kwa kujificha ficha. Utakuwa unafanya biashara kwa kujificha ficha. Naona kwa mfano kuna maeneo ambayo hayajahalalishwa watu kufanya biashara. Ndio maana utaona kwa mfano wamachinga anakaa anauza, akiona mgambo anabeba vifaa vyake anakimbia. Watu wanakimbizana Kariakoo kule. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo ambayo hawaruhusiwi kuweza kuuza, lakini anauza kwa sababu atafanya nini? Inabidi auze tu hivyo hivyo, ila akiwaona anabeba anakimbia. Ina maana hayuko huru. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye eneo ambalo hajapewa mamlaka ya kuweza kuifanyia hiyo biashara. Ndio vile vile hata kwenye maisha ya rohoni pia, kama wewe hujasajiliwa kwenye ulimwengu wa roho, maana yake hata kuishi kwako duniani utakuwa unaishi kimagumashi, utakuwa unaishi kwa namna ambayo huna uhalali. Kwa nini? Kwa sababu hujasajiliwa. Na ndio maana kila aliyeokoka amesajiliwa kwa kuketishwa kwenye ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa kuna namna ya kuanza kuitambulisha hekima ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Kuna namna ya kuitambulisha hekima ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa andiko hilo la Mtume Paulo, anasema kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane katika ulimwengu wa roho. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi, taja jina lako, mimi Adriano Makazi.
Mimi Samsoni.
Taja jina lako hapo, sema mimi.
Mimi Samsoni.
Sema kwa sauti, sema mimi Adriano Makazi
Mimi Samsoni
ninajisajili Katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, yeyote yule anayenisumbua katika ulimwengu wa mwili, ninamuondolea uhalali wa kunisumbua kwa kuweka magonjwa, kwa kuweka balaa, kwa kuweka mateso, kwa damu ya Yesu.
ninajisajili Katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, yeyote yule anayenisumbua katika ulimwengu wa mwili, ninamuondolea uhalali wa kunisumbua, kuweka magonjwa, kuweka balaa, kuweka mateso kwa damu ya Yesu.
Maana imeandikwa, mtu asinitaabishe, maana moyoni mwangu nimezibeba chapa za Yesu Kristo.
Maana imeandikwa, asinitaabishe, maana moyoni mwangu nimezibeba chapa za Yesu Kristo.
Hebu sema, mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa zake Kristo, maana alinifufua pamoja na Kristo akaniketisha katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu.
Mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa zake Kristo. Maana alinifufua pamoja na Kristo, akaniketisha ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu.
Sema, kuanzia sasa mipango yote walionipangia mibaya katika maisha yangu leo ivunjike na ibomoke na isisimame hata mmoja, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, mipango yote walionipangia mibaya katika maisha yangu leo na ibomoke hata mmoja, kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen.
Amen.
Unapoongea hayo maneno, maana yake unautambulisha uhusika wako katika ulimwengu wa roho. Maana yake ulimwengu wa roho unaanza kutambua wewe, unaanza kutambua wewe Fridolina kwamba haupo duniani kimakosa, upo duniani kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia ulifanya ukiwa hapa duniani. Na ule muda ambao Mungu ametaka uishi duniani, hatatokea mwanaume wala mwanamke wa kuweza kuondoa mpaka utimize makusudi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, iwe hivyo kwangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, iwe hivyo kwangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen.
Amen.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Anasema Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hebu sema katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Hebu sema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Aha, kumbe hata kupigana vita kwetu ni katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa nyama, sio katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa tumegundua kwamba kumbe ulimwengu wa roho ni wa muhimu sana kuujua na kuutambua, lakini pia namna ya kuutumia ili ulete matokeo husika katika maisha yako. Ina maana kuna matokeo hayatakuja kwenye maisha yetu mpaka tumejua namna ya kuutumia ulimwengu wa roho. Tunaona kumbe hata kupigana vita sio juu ya damu na nyama, maanake hatupigani kwenye ulimwengu wa mwili, hatupigani kwenye ulimwengu wa nyama, lakini kumbe vita yetu, uwanja wa mapigano ni katika ulimwengu wa roho, ni katika ulimwengu wa roho. Maana yake ndio kiwanja ambacho kimesajiliwa, ndicho kiwanja ambacho kimepewa mamlaka ya kuchezesha timu za kombe la dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, kwa mfano, kwa wale ambao wanafuatilia mpira au michezo ya mpira, kombe la dunia huwa halichezwi tu kwenye kiwanja chochote. Kuna viwanja ambavyo vimeteuliwa ambavyo ndivyo ambavyo vitatumika kuchezea kombe la dunia, au timu zote katika mataifa mbalimbali watatumia uwanja huo au viwanja hivyo kwa ajili ya kushindania au kucheza mechi zao. Tunaona kumbe ni mambo ambayo yanaratibiwa katika maisha ya watu au kwenye taasisi au kwenye mamlaka husika, kwamba kuna mamlaka zinaratibu kwamba kombe la dunia litachezewa kwenye kiwanja fulani na kiwanja fulani na kiwanja fulani, na fainali za kombe za dunia zitachezwa kwenye kiwanja fulani. Kwa hiyo maana yake Wewe ukienda mahala pengine itakuwa umecheza kwingine, siko ulikotakiwa ucheze. Ndio ilivyo pia hata vita ya kiroho au vita katika maisha yetu vipo katika ulimwengu wa roho. Uwanja wa mapigano ni ulimwengu wa roho. Sasa kama leo hujui ulimwengu wa roho, itakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya vizuri na ukapata ushindi. Kwa nini? Kwa sababu hujui uwanja, hujui uwanja vizuri. Ndio maana kwa wale ambao ni wachezaji au wakufuatilia mambo, hafanyi tu vitu, anaenda anaangalia kwanza, anafanya rehearsal, uwanja huu ukoje, umekaaje, kaskazini wapi, magharibi ni wapi, goli lake likoje. Kwa hiyo kuna vitu anavisoma au anaviangalia, na baadaye huyu kocha ambaye ameenda kuangalia au timu au kikundi cha ufundi, wanakuja wanatoa elimu kwa wachezaji wao. Maana yake uwanja uko 1, 2, 3, 4, 5, ili kwamba mtu anapoingia pale kucheza hawi mgeni, kwa sababu anaelewa mazingira yote. Ndivyo ilivyo pia hata ulimwengu wa roho nao pia kuna namna ambavyo lazima ujue na namna ya kuweza kuutumia ili kuleta matokeo husika katika maisha yako. Kwa hiyo matokeo yako yatatokana na namna unavyoujua ulimwengu wa roho. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo vitu vya muhimu vya kuweza kujua, jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba ulimwengu wa roho una nguvu za kugeuza mambo. Ulimwengu wa roho una nguvu za kugeuza mambo. Ulimwengu wa roho una nguvu za kugeuza mambo mazuri ya mwilini kuwa mabaya. Yaani ulimwengu wa roho wenyewe, huo wenyewe tu unazo nguvu za kugeuza mambo mazuri katika mwili yakawa mabaya. Yaani kutokea rohoni kuna nguvu ina uwezo wa kubadilisha mambo mazuri ya mtu yakawa mabaya, lakini katika mwili. Ya kuonyesha mifano kadha wa kadha kwamba ulimwengu wa roho, huyu mtumiaji wa ulimwengu wa roho ambaye anajua namna ya kutumia ulimwengu wa roho, mnaweza kuwa mmekaa wote kiti kimoja, mnalala wote kitanda kimoja, mnafanya wote ofisi moja, mnakaa wote eneo moja, na unaweza kuwa unamuona kila wakati, lakini ana uwezo yeye, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna umbali. Ulimwengu wa roho hauhitaji usafiri, useme nataka niende kwenye ulimwengu wa roho. Huhitaji kusafiri. Ulimwengu wa roho ni zero distance. Yaani ulimwengu wa roho ni kufumba na kufumbua. Hapo hapo ulipokaa, hapo hapo ndipo ulimwengu wa roho ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo asiye kudanganya mtu kwamba anaposema naenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka asafiri. Hahitaji kusafiri popote. Ni pale pale alipokaa na uwezo wa kutiuni akili yake na akaingia kwenye ulimwengu wa roho na akafanya shughuli zake akatoka, na nyinyi mko pale mkaongea naye mkazungumzana na mambo yakaendelea, na ukashangaa kuna vitu vinabadilika. Wewe unajiuliza mbona kuna mambo yamebadilika, nini kimetokea, nini kinachoendelea? Lakini kumbe ulimwengu wa roho kuna mtu anaweza akautumia na ukaachilia nguvu ya kubadilisha, ya kugeuza mambo mabaya katika mwili au kugeuza mambo mazuri katika mwili yakawa mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho una nguvu ya kuyageuza mambo mazuri ya mwilini kuwa mabaya na mabaya kuwa mazuri. Hiyo ni kanuni. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Kwamba kanuni ya ulimwengu wa roho inasema ulimwengu wa roho una nguvu ya kugeuza mambo mabaya, mambo mazuri mwilini yakawa mabaya, au mabaya na kuwa mazuri. Una uwezo wa kugeuza. Ni nani aliyeshika usukani? Nani anautumia? Ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kugeuza, ana uwezo wa kugeuza mazuri yalionekana mazuri kabisa katika mwili yakageuka ghafla yakaanza kuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, Hali ya maisha ya mtu kimwili imeamliwa rohoni. Hali ya maisha ya mtu kimwili yameamuliwa rohoni. Hali yako wewe ya maisha kwa namna ya mwilini yameamuliwa rohoni. Yameamuliwa rohoni. Hali yako wewe ya maisha kimwili yameamuliwa rohoni. Hiyo ni kanuni ya pili. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu. Huwezi kupata matokeo unayoyatarajia endapo kama hutafanya mageuzi rohoni. Huwezi kupata matokeo unayoyatarajia endapo kama hutageuza au hutafanya mageuzi rohoni. Huwezi kupata matokeo unayoyatarajia endapo kama hutafanya mageuzi rohoni. Aha. Usemi huu maana yake ni nini? Usemi huu maana yake ni kwamba matokeo yoyote katika mwili ambayo anayategemea mtu yanategemea sana hali yake ya rohoni. Yanategemea sana hali yake ya rohoni. Hali ya rohoni ikiwa imechafuka, automatically hali ya mtu ya mwilini lazima ichafuke. Hali ya rohoni ya mtu ikiwa haieleweki, imekaa mraba, maana yake na hali ya mwilini ya mtu huyo yenyewe pia haitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kupata matokeo unayoyatarajia endapo kama hutafanya mageuzi rohoni. Ina maana, angalia maisha yako. Maisha yako yakoje? Maisha yako yataendelea kuwepo vile vile yalivyo mpaka utakapogundua kwamba kuna ulimwengu wa roho. Na kama kuna ulimwengu wa roho, je, uutumie kwa namna gani ulimwengu wa roho ili ulete matokeo unayohitaji wewe? Ni matokeo gani ambayo unahitaji wewe? Aidha kwenye biashara unayofanya, kwenye kazi unayoifanya, kwenye huduma unayoifanya, unatarajia kupata nini? Unatarajia nini? Hakuna mtu yeyote anayeenda kulima shamba na asitarajie mavuno. Ukimwona mtu analima na hatarajii atavuna nini au atapata nini, huyo mtu kichwani hazimo. Lakini mtu mwenye akili timamu anapotia mtaji wake kwenye biashara ya nyanya, kuna kitu anategemea akipate kwenye biashara ya nyanya. Ukimwona mtu anatia fedha yake kwenye biashara ya kilimo, ina maana kuna kitu anakitegemea kwenye biashara ya kilimo, kuna matokeo anayoyategemea. Lakini kwa mujibu wa sheria katika ulimwengu wa roho, huwezi kupata matokeo unayoyatarajia kama hutaingia kwenye ulimwengu wa roho na ukafanya mageuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie mmoja. Shetani alipochukua utawala kutoka kwa Adamu, aliingia akabadilisha mifumo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mifumo ambayo Mungu alikuwa ameiweka ya wanadamu walioumbwa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu, namna ya kufanikiwa, namna ya kufanikiwa. Kuna namna Mungu alikuwa ameamuru. Kwa hiyo shetani alipopata utawala, cha kwanza kuingia ni kwenda kugeuza mifumo. Akaibadilisha mifumo ili kwamba mifumo yote imtii yeye, mifumo yote iongoze yeye, mifumo yote iwe chini ya uwezo wake. Ina maana hata kama angetokea mtu mwingine hataweza, kwa sababu mifumo ilishageuzwa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kama ungekuwa na nguvu kiasi gani, kwa sababu tayari mifumo ilishageuzwa, hakuna ambacho utafanya mpaka utakapoamua kuingia na wewe kwenye mifumo ambayo imeshageuzwa na wewe uibadilishe ili ikupe matokeo husika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ina maana chochote Samsoni ambacho unakitaka kipo, unaweza kukipata.
Lakini utakipateje? Mpaka uwe na uwezo wa kupenya kwenye ulimwengu wa roho na ukabadilisha, ukageuza mifumo iliyokuwa imebadilishwa kwenye ulimwengu wa roho, ndipo utaanza kupokea matokeo husika. Ina maana kuna vile unavyovipokea wewe leo ambavyo unawaza, kwa nini leo mimi napata hiki badala ya kwamba nipate hiki? Kwa mfano, Mungu amesema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ni mfumo Mungu ameutengeneza, kwamba mfumo ni kwamba watu wazae waongezeke, lakini kuna neno ambayo tayari baraka ya Mungu ya kuzaa ipo, lakini unashangaa mtu mimba haitungwi kwenye tumbo lake, anakaa na utasa, anakaa hawezi kuzaa. Ina maana kuna mfumo ulishabadilishwa, ingawa Mungu alishasema, na utabaki kubaki tu pale. Mungu alishasema, Mungu amesema, Mungu amesema, mbona haiwi? Haiwi kwa sababu kuna mifumo ilishageuzwa. Mungu aliposema kuna utawala mwingine umeingia, kwa sababu aliposema alimuumba mwanadamu na akamweka Adamu, akawa ndiye mtawala, akawa ndiye mmiliki, akawa ndiye kiongozi, akawa ndiye Mungu, akawa ndiye master wa control vitu vyote katika ulimwengu wa Mungu, katika ulimwengu wa roho. Maana yake alipotenda dhambi akapoteza ile mamlaka yake kwenye ulimwengu wa roho, na alipoipoteza shetani mzee au Mungu wa dunia hii ndiyo akaingia yeye, akabadilisha password, akabadilisha misingi, akabadilisha namna. Kwa hiyo unapoingia wewe unajikuta system ilishafungwa, haikupi ambacho unahitaji ukipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikueleze ndani ya ufahamu wako leo ambacho kitakusaidia kupenya mahala ambapo hujawahi kupenya. Wewe umeokoka, hiyo haibishaniwi. Umeoshwa kwa damu ya Yesu, hiyo haibishaniwi. Na ukifa utaenda mbinguni, hiyo haibishaniwi. Lakini kwa habari ya kufanikiwa, kama hutajua misingi, hutajua kanuni, hutajua cha kutenda, hutajua cha kufanya, utaendelea kubaki yule yule aliyechoka, yule yule aliye na madeni, yule yule aliyeishi maisha yamegandamizwa. Lakini kunena kwa lugha unanena kwa lugha, kuomba vizuri unaomba vizuri, neno la Mungu unasoma vizuri, kanisani unakwenda, unampenda Bwana, lakini umechoka mbaya, maisha yameharibika, maisha hayaeleweki, mpaka utakapogundua siri ni kwamba kuna mifumo ilishabadilishwa, kuna system zilizoguswa tayari. Lazima nianze za kupenya kwenye ulimwengu wa roho, nijue namna ya kutumia ulimwengu wa roho kuanza kubadilisha, nipate matokeo husika kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu kuna matokeo uyapate ambayo uliyasubiri kwa muda mrefu. Inawezekana tangu umeokoka kuna kitu umetarajia upate, lakini hujapata mpaka leo. Leo nakwenda kubisha kwenye ulimwengu wa roho, kila mmoja apokee funguo zake na aingie kwenye ulimwengu wako wa rohoni na ufungulie baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba unipe ujuzi na hekima ya kiroho katika ulimwengu wa roho, nijue namna ya kutenda, nijue namna ya kufanya, nijue namna ya kuenenda, nijue namna ya kufanya ili nipokee baraka zangu, nipate matokeo husika.
Roho Mtakatifu, ninaomba unipe ujuzi na hekima ya kiroho katika ulimwengu wa roho, nijue namna ya kutenda, nijue namna ya kufanya, namna ya kuenenda, namna ya kufanya, nipokee baraka nipate matokeo.
Sema nakataa matokeo mabaya.
Nakataa matokeo mabaya.
Sema nakataa matokeo mabaya yaliyokusudiwa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye wokovu wangu.
Nakataa matokeo mabaya yaliyokusudiwa kwenye kazi, kwenye huduma,
Sema nimekataa leo kwa damu ya Yesu.
Nakataa leo kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo hutapata matokeo kama hutabadilisha au hutageuza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe lazima ugeuze kwenye ulimwengu wa roho. Acha nirudie tena huo msemo. Huwezi kupata matokeo unayoyatarajia. Nini ambacho unatarajia katika umri ulio nao? Nini ambacho unatarajia? Kuna watu wana ndoto tangu anakuwa, ana ndoto ya kuwa mtu wa aina fulani, lakini umri unakwenda, miaka inakwenda, siku zinakwenda, na umeshaanza kupoteza matumaini ya ndoto ulizokuwa nazo. Maana umezaa watoto na watoto nao wana umri sasa, na wao nao wana mipango yao, wanaanza nao ya kwao, wewe hujawahi kutimiza hata moja. Unajiuliza, mbona kama ni kuomba naomba, mbona kama ni kufunga nafunga, Hautabadilika, hautapata matokeo unayoyatarajia kama hujafanya mageuzi katika roho, hujafanya mageuzi roho. Lazima ugundue kwamba kuna ulimwengu wa roho ambao unawapa watu vitu. Kuna ulimwengu wa roho ambao unawapa watu maisha. Kuna ulimwengu wa roho ambao unawatofautisha watu. Ukitaka kutofautishwa lazima utofauti kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu kwenye ulimwengu wa mwili unawaona wamekaa kwenye nyadhifa zao, wanasema maneno au kwenye miungu yao, au wanatoa sadaka, au kwenye wanatoa kafara, wanatamka maneno, wanasema mimi nitakuwa mkubwa hata kuwepo zaidi yangu. Hakuna mtu atanipita zaidi hapa. Kama ni kwenye eneo la biashara, anasema mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa na hakuna yeyote atakayenivusha kwenye hii biashara naifanya. Biashara hii ya kwangu imekuwa top. Ina maana ukitaka wewe kuinuka unashuka chini. Kwa nini hilo eneo linatawaliwa? Kuna mtu ametoa dau kubwa kwa shetani, ametoa sadaka kubwa kwa shetani, na amejitangaza kwamba yeye ndiyo mtawala top. Asitokee mtawala mwingine zaidi yake, asitokee mwenye fedha zaidi yake, asitokee mwenye cheo zaidi yake, asitokee mfanyabiashara mkubwa zaidi yake. Maana yake yeyote akija aishie mahala fulani, hawezi kupenya zaidi ya pale. Na wewe una ndoto ya kuwa mtawala, na wewe una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ina maana ndoto yako haitafanikiwa, haitafanikiwa sio kwa sababu Mungu hajakupa ndoto. No, haina maana hiyo. Kuna competition kwenye ulimwengu wa roho, nani ainuke, nani ashuke. Yeyote anayeinuka lazima umshushe aliye pale juu. Hiyo ni kanuni kwenye ulimwengu wa roho. Kama unataka kuinuka uwe mtu ambaye ana viwango visivyo vya kawaida, lazima uamini kwamba kuna mtu yuko pale juu, lazima ashuke chini. Tuko sawa sawa?
Amina.
Lakini ukihitaji kuwa na maisha ya wastani utabaki vile vile, lakini una ndoto kubwa. Unamwona kwa mfano Gideoni. Nikupe mfano Gideoni. Gideoni alikuwa ni mwamuzi katika taifa au katika jamii ya Waebrania au wana wa Israeli. Alikuwa ni mwamuzi. Na Biblia inasema wana wa Israeli wakatenda dhambi. Walipotenda dhambi, miungu ikaanza kuabudiwa, ikapewa nafasi. Miungu ikachagua watu wake, ikawaweka. Tunamwona hapo kuna babake Gideoni anaitwa Yoashi. Alikuwa amechaguliwa na miungu awe kuhani kwenye hiyo nchi. Maana yake awe mwamuzi upande wa giza kwenye hiyo nchi, lakini sio mtu ambaye Mungu alimkusudia. Mungu alikuwa amemkusudia mwanaye atakayemzaa anaitwa Gideoni. Huyu ndiye ambaye atakuwa mwamuzi. Na maandiko yanasema imefika wakati Gideoni amekuwa mtu mzima, hapenyi. Kwa nini hapenyi? Kuna miungu imemfanya asipenye, hawezi kupata matokeo alitakiwa yapate. Akaishi maisha kujificha, akaishi maisha fulani ambayo hayakuwa mazuri, mpaka Roho Mtakatifu alipomtokea akamwambia, wewe ni shujaa, watakiwa kuinuka ukatawale, maana wewe ndio utakaookoa ndugu zako na mikono ya Wafilisti, ni wewe. Haina maana kwamba hawakuwepo watumishi wa Mungu walio pale, lakini hawajachaguliwa. Sio kila unayemuona anahubiri amechaguliwa, sio kila unayemuona ni mchungaji amechaguliwa. Kuna wengine wanafanya matokeo ya wito tu, lakini kuna wale ambao Mungu amewachagua. Kuna yule Mungu ambaye amemchagua, na huyu anapigwa vita, na huyu anazuiliwa, na huyu kuna changamoto zipo, na asipojua namna ya kutenda atabaki pale pale. Miaka itakwenda, siku zitakwenda, umri utakwenda, atabaki pale pale. Na ndio maana tumeandaa maombi ya wiki moja. Maombi haya yataanza tarehe 24. Kuanzia tarehe 24 tutaanza maombi, maombi ya kumfanya mtu ainuke akatumikie kusudi lake. Maana kuna saa ambayo Mungu ameona imeshapita, umeendelea kulala, umelazwa, umekaa, lakini Ni saa Mungu anataka uinuke sasa ukaitumikie kusudi lako. Ni saa kila familia inuke ikatumikie kusudi lake. Ni saa kila kibinti na kila mwanaume ainuke akaitumikie kusudi lake. Hebu sema naamka kwa jina la Yesu.
Amka kwa jina la Yesu.
Lakini hautaamka tu ukiwa umekaa, kuna vitu lazima ufanye. Tunamwona Gideoni sasa anatoa maelekezo. Mungu anatoa maelekezo namna ambavyo anaweza kuwa mkubwa, namna ambavyo anaweza kuwa kiongozi, namna ambavyo ana uwezo kuziishi ndoto zake. Anapewa maelekezo. Cha kwanza anaambiwa, wewe umechaguliwa, Mungu amekuchagua, wewe ni shujaa wa Bwana. Lakini pamoja na haya kuna madhabahu ya Baali imekuzuia kwa muda mrefu, lazima uibomoe. Alipoibomoa akaona nuru, alipoibomoa akaona upendo, alipoibomoa akaanza kupenya. Kwa nini? Kwa sababu kilichomzuia kimeanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, maisha yangu yatakuwa vile Mungu alivyonikusudia yawe, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, maisha yangu yatakuwa vile Mungu alivyonikusudia yawe, kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo unaona sasa kwamba hali ya maisha yako au maisha ya mtu au hali ya maisha yako itabaki vile vile mpaka pale utakapoamua kufanya jambo litakaloleta tija katika maisha yako. Hebu tuende kwenye ile pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza nikasema hivi, ulimwengu wa roho una nguvu za kuyageuza mambo mazuri ya mwilini, kuyageuza mambo mazuri ya mwilini kuwa mabaya. Kwamba mwilini mambo yako vizuri, unasema namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu afya yangu ni nzuri, namshukuru Mungu ingalau watoto wanaenda shule, namshukuru Mungu jamani, kwa kweli nimeshaanza kuona, nimeshaanza kushinda, naona kabisa uchumi wangu unaanza kuinuka taratibu, namshukuru Mungu kwa kweli jamani, nimesoma na masters, namshukuru Mungu jamani, kwa kweli, yani kwa kweli Mungu ni mwema, biashara zangu zinaenda vizuri. Unamshukuru Mungu, mambo yako yanaonekana yako vizuri, mambo yako yanaonekana yako vizuri, biashara zinaenda vizuri, watoto wanasoma shule, afya iko vizuri, mume yuko vizuri, mke yuko vizuri, kila unachokifanya ambacho unakitaka unakipata, kazini mambo yamekaa vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini ghafla mambo yanabadilika. Mambo hayabadiliki tu kwa bahati mbaya. Kuna nguvu ya ulimwengu wa roho ambayo imeelekezwa mahala fulani kwamba hakikisheni huyu mtu anapoteza kila kitu. Hebu tuangalie mifano kadha wa kadha kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, ile sura ya 3. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, samahani, sura ya 3, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na ule mstari kitabu cha Wafalme sura ya 3 ule mstari Wafalme wa Pili, samahani, turudi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 21. Nianzie hapo kusoma mstari wa 21. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 21 nitasoma hadi ule mstari wa 27. Basi Waamoni wa Moabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji, na Wamoabu wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Wakasema, ndiyo damu hii bila shaka, Hao wafalme wamejiharibu, wamepigana kila mtu na mwenzake. Basi sasa, enyi wa Moabu, nyara hizo. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakiwapiga piga wa Moabu hata kwao. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahala palipo pema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyokuwa mizuri mpaka katika Kiriarethi tu, wakayasaza mawe yake. Ila wenye kombeo wakawazunguka wakawapiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kuwa ameshindwa vitani, akatoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu. Hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Hii ni vita inapigana. Wafalme watano akiwemo na mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda wamejiunga. Wafalme watano wanampiga mfalme wa Moabu, wanampiga mfalme wa Moabu, wanaenda kupigana vita. Huyu mfalme wa Moabu aliinuka kinyume na mfalme wa Israeli, akavuka mipaka ambayo alikuwa amepewa ikae. Kwa hiyo ikatangazwa vita, vita ikaanza kupigana. Na maandiko yanasema wakati Israeli wanakwenda kupigana vita, walimuita nabii Elisha. Nabii Elisha akatoa unabii kwa neno la Bwana. Na huu nabii aliyeutoa akaambiwa wachimbe mahandaki, na haya mahandaki yakajaa maji. Biblia inasema asubuhi na mapema Wamoabu wakaanza kuona kwa mbali, jua lilipokuwa inatoka maji yanametameta, yamegeuka damu. Wakasema bila shaka hawa wafalme watano akiwemo Israeli na Yuda wameshaangamia wote, haya na twende tukateke nyara. Biblia inasema walipokwenda, kumbe Israeli wamejificha askari wa vita, ndipo walipoinukia wakawapiga, wakawaweza na wakawashinda nguvu. Biblia inasema mfalme wa Moabu alipoona ameshindwa vitani, akaenda kutoa jeshi la akiba ambalo alikuwa amelitunza mahali, akawatoa ili wapenye hata kwa Edom. Biblia inasema hawakudiriki pia, maanake hawakushinda. Alipoona hivyo imeshindikana, akaamua kumchukua mwanaye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa. Ina maana akatoa kafara mwanaye. Alipotoa kafara, Biblia inasema hawa ambao walikuwa wameshinda, Israeli walikuwa na ushindi mkononi. Mambo mwilini Israeli yalikuwa yanaonyesha yako vizuri, yako shwari, wameshapata nchi tayari, wameshateka maeneo kadha wa kadha tayari, wameshamiliki tayari wameshamshinda mfalme wa Moabu. Lakini ghafla huyu mfalme wa Moabu akajua, kwa nini? Ana utaalamu, anaujua wa namna ya kutumia ulimwengu wa roho. Biblia inasema alipotoa sadaka, sadaka ikapokelewa kwenye ulimwengu wa roho, ikatokea hasira kwenye mioyo ya wana wa Israeli au mioyo ya askari wa Israeli, na kila mmoja akaamua kuacha silaha akarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo akajikuta hali imebadilika mwilini. Maana yake yale matokeo, ina maana ulimwengu wa roho wa giza upande wa mfalme wa Moabu alipotoa sadaka ya mwanae kumteketeza juu ya ukuta, kuna nguvu ikaachiliwa kinyume na wana wa Israeli, ambao hao wana wa Israeli walikuwa wameshashinda vita, walikuwa wameshamiliki tayari, walikuwa tayari wameshatawala, lakini ghafla wakaanza kujikuta hasira inatoka kwenye mioyo yao, wanaamua kuacha silaha chini, wanaamua kurudi kwenye vihenge vyao. Kwa hiyo wakamwacha mfalme wa Edom, mfalme wa Moabu, akagaini nguvu, akagaini nguvu, akagaini nguvu, na akarudisha Maeneo yote ambayo yalikuwa yametekwa na wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo ukijua kuutumia utakupa matokeo mazuri au matokeo mabaya, utakupa matokeo hasi au matokeo chanya. Inategemea una ujuzi gani kwenye kutumia ulimwengu wa roho. Tunamwona mfalme wa Moabu, yeye alikuwa ni mchawi, alikuwa anajua namna ya kutenda kwenye ulimwengu wake wa rohoni na akapata ushindi ambao alishaupoteza. Ina maana kumbe kuna uwezekano hata kama umepoteza afya yako, kuna namna ya kufanya afya yako ukaipata tena. Kuna namna ya kufanya utajiri wako ukaupata tena. Kuna namna ya kufanya vile ulivyopoteza ukavipata tena. Sasa unavipateje? Lazima ujue namna ya kuutumia ulimwengu wa roho. Ukijua namna ya kutumia ulimwengu wa roho, wenyewe utakupa matokeo. Najaribu kukupa mifano hii ili ujue kwamba ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama, na ulimwengu wa roho ndio ambao unaweza kuachilia amani ikaja kwako. Ukiona una amani, ujue ulimwengu wa roho umeachilia fujo. Unaposikia huzuni, ina maana ulimwengu wa roho unaachilia huzuni, unaachilia magonjwa, unaachilia balaa, kwamba kuna magonjwa. Kwani unaumwa kila wakati? Unaumwa kila Jumapili, unaumwa kila wiki, unaumwa kila mwezi. Kila mwezi ukiandama wewe ni mgonjwa. Ina maana ulimwengu wa roho kuna namna unaachilia, na hauwezi kuachilia wenyewe. Ina maana kuna group la watu, ina maana kuna mtu mahala fulani anaweza kuwa ni mtu anayekujua, ambaye anajua namna ya kucheza na fikra zako na maisha yako, akajua kabisa huyu ni mteseje, huyu aishi maisha namna gani, akaanza kutengeneza mahali, anapika zongo lake, anapika ndumba zake, anapika uganga wake, anatoa sadaka zake. Unashangaa akitoa sadaka huku unaanza kuharibikiwa. Leo napenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye vihenge vyao, mahala yule mtu anapotoa sadaka zake na kafara zake kuharibu maisha yako, leo namkamata yeye na eneo lake na nawatosha kwenye moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutumia ulimwengu wa roho. Vita zote zinapiganiwa kwenye ulimwengu wa roho. Vita zote uwanja ni ulimwengu wa roho. Huwezi kupigana kwenye ulimwengu wa mwili ukashinda. Mimi lazima nimkomeshe, naamua kumfuata. Hivi kwa nini unanifanyia hivyo? Hivi hujui kwamba na mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzako? Hiyo haileti matokeo husika. Hapo ulishashindwa vita, wenzako hawazungumzi na wewe. Na ndio maana kuna mtu ukimuuliza kwamba utaona, alafu inaishia hapo, anakwambia utaona, alafu inaishia hapo. Yeye anajua kuna mahala akienda anaenda kusuka vitu vyake, alafu unaanza kuona kuna mambo unaanza kuyaona, ajali unaanza kuziona, magonjwa unaanza kuyaona. Leo natangaza yale yote unayoyaona yamrudie yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Yale yote aliyonielekezea ninayarudisha kwake, yapige kona ya nyuzi 90, yarudi kwake kwa jina la Yesu. Yale yote yaliyoletwa kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, ninaamuru yapige reverse, yarudi yalikotoka kwa jina la Yesu. Sema rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anakwambia tu na rahisi tu, tutaona mimi na wewe. Alafu wewe kwa sababu hujui unasema wewe utanifanya nini wewe? Eti kwa sababu wewe unalingia mkuu wa kituo cha polisi cha Magogoni ni besti yako. Yeye hategemei kwenda polisi, hategemei kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, hategemei kwenda kwa balozi wa nyumba kumi, hategemei kwenda huko. Kuna mahala anakwendaga yeye, na ndio maana wewe unawaza tu utanifanya nini. Sikiliza, usiseme tu utanifanya nini hadi ya kwamba hujui njia mwenzako anayopita. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kila mipango waliolipangia katika ulimwengu wa roho na ivuruga na ichafua kwa damu ya Yesu. Kila namba walizozipanga kwenye ulimwengu wa roho, sema nazigeuza na zirudi kwake kwa jina la Yesu. Sema zirudi kwake kwa jina la Yesu. Sema zirudi kwake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima ujue nini cha kufanya. Lazima ujue. Usipojua watakunywa supu. Na Ukiwa umeokoka vile vile unanyoa supu. Kuna watu wanabesheni kunyoa supu hadi wanaenda kwa wakanyoa supu. Sema kwangu haitakuwa kwa jina la Yesu. Angalia, Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Hivi unafikiri kwa nini aseme haya wakati Daudi anaupendeza moyo wa Mungu? Lakini kwa nini afika mahali anasema sitakufa bali nitaishi? Ina maana mauti ilikuwa hapa. Hakuna watu wanapanga mipango ya kumuua, lakini anasema kwenye ulimwengu wa roho, anasema sitakufa. Kwa taarifa yenu, kwa habari ya kufa kwangu haipo, nimekanseli kifo leo, na kanseli kifo ambacho umepangiwa ukipate kabla ya mwaka huu. Sema na kanseli magonjwa niliyopangiwa yanipate mwezi huu. Sema na kanseli hasara iliyopangwa kwangu kwa jina la Yesu. Lazima ukanseli, na ukanseli ukiwa umekaa tu, lazima useme sitakufa bali nitaishi, nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Ina maana Daudi hapo ana cancel mauti, anaikancel, ana dismiss mauti. Kwa mauti kwangu piga kona, rudi ulikotoka. Kwangu hafi mtoto, kwangu hafi mfugo, kwangu haifi biashara, kwangu hafi mme, kwangu hafi mke. Leo natangaza kwako asife yeyote, hata biashara isife, hata kazi isife, miradi isife, na kila ulifanyao liishi kwa jina la Yesu. Kwa lazima ujue namna ya kutumia ulimwengu wa roho. Usipojua namna ya kutumia ulimwengu wa roho, maisha yako yatabaki vile vile. Ulimwengu wa roho unaachilia nguvu. Kuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho wa kuyageuza mambo. Unaweza kugeuza mabaya au mazuri yanayoonekana kwenye mwili. Inaonekana kwenye mwili wako kuna mabaya, unaweza kutumia ulimwengu wako ukageuza mabaya yaliyo ndani ya mwili wako ukayageuza. Uwezekano huo upo. Yesu alikuwa na uwezo wa kutumia ulimwengu wa roho kugeuza mabaya yaliyokuwa ndani ya maisha ya watu. Alikuwa anamkuta mtu ni kiwete atembei, maana kuna hali imeachiliwa rohoni ya yeye kuwa kiwete. Ana uwezo kubadilisha hali ya ukiwete na mtu akatembea, maana kuna nguvu, kuna uweza katika mikono ya mtu au kwenye kinywa cha mtu au kwenye imani ya mtu ya kuweza kubadilisha. Na ndio maana injili inayobadilisha yenyewe inabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ukamate upako wa injili iliyobadilisha. Ukiukamata unaanza kuutumia upako huu kwamba kila lolote ambalo limekusudiwa baya kwenye maisha yangu ninaligeuza kwa jina la Yesu liwe zuri. Mauti naigeuza iwe afya, laana naigeuza iwe baraka, ushindi nageuza, na amuru mabaya yaliyopangwa juu yangu ninageuza yawe mazuri. Kwangu mlikusudia mabaya, lakini Mungu akayageuza yakawa mema. Leo naamuru yote mabaya uliokusudiwa Mungu ayageuze. Nguvu ya Roho Mtakatifu yageuze, nguvu ya damu ya Yesu yageuze, nguvu ya neno yageuze, nguvu ya Mungu yageuze, yaanze kuwa mema kwa jina la Yesu, yaanze kuwa baraka kwa jina la Yesu, uanze kuwa ushindi kwa jina la Yesu. Wamesema hutafanikiwa, leo nageuza neno hilo, badala yake ufanikiwe, biashara yako ifanikiwe, wanao wafanikiwe, kazi yako ifanikiwe. Hebu sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho una nguvu. Ukijua namna ya kutumia wenyewe una nguvu. Cha msingi ni wewe namna ya kuutumia. Ulimwengu wa roho ni kama gari. Gari lina uwezo wa kufikisha unakotaka ufike ukijua namna ya kulitumia. Unaweza likakuwahisha au likakuchelewesha. Ni matumizi ya mtumiaji. Huwezi kuliambia gari mbona umelichelewesha, litakushangaa, litakwambia mimi nimetengenezwa ili nikusafirishe. Hiyo ndio kazi yangu, nimetengenezwa ili nikusafirishe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndiye ambaye unatakiwa kuwa na ujuzi wapi ufanye ili uweze kufika. Ulimwengu wa roho umetengenezwa, una nguvu wenyewe ya kuweza kugeuza mabaya yakawa mazuri na mazuri yakawa mabaya. Inategemea nani ameshikia usukani hapa. Si kama unanielewa ninachosema.
Amen.
Maana yake usimlaumu yeyote. Hutaki kumwogopa mchawi akulalamika. Unajua wachawi wengi sana. Wachawi lazima wawepo. Unajua mbona inaweza mimi sina Mungu, mbona kama nina Mungu mbona nateseka? Sikiliza, uwepo wa Mungu Yaani uwepo wa Mungu kuwepo hauwezi kuzuia vita isitokee kwenye maisha yako. Usianze kusema unajua mimi kwa nini naogopa napitia vita hii, inawezekana labda sijaokoka. Hapana. Kuokoka haimaanishi kwamba hutashindana au hautapitia changamoto, ila nguvu ya Mungu au uwepo wa Mungu unaweza kuzuia matokeo ya ushindi wao usitokee. Yaani nguvu ya Mungu yenyewe inaweza kuzuia wasifanikiwe, inaweza kuzuia wasishinde, inaweza kuzuia wasipenye, lakini vita inatokea. Kwa hiyo usiwaze mimi labda sijaokoka au labda siombi vizuri au labda mimi nina dhambi. Kwa hiyo ni mtu akutubu kila wakati, unajihukumu kila wakati, inawezekana dhambi zangu. Kuna wakati mwingine sio dhambi, ni wewe kushindwa namna ya kujua. Kuna wakati wa vita, vita lazima itokee, lakini leta vita uwezavyo, lakini hutashinda. Maana yake ushindi ninao mimi mkononi, maana yake na uwezo wa kufanya chochote. Na ndio maana muone mfalme wa Moabu, ingawa ameshindwa, lakini alikuwa na extra njia mbadala ya kuweza kurudisha ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kila lililoamuliwa kwenye ulimwengu wa roho ninaligeuza.
Kwa jina la Yesu, kila lililoamuliwa kwenye ulimwengu wa roho ninaligeuza.
Ikiwa waliamuru nipate na mabaya, ninageuza mabaya haya yawe mema kwangu kwa damu ya Yesu.
Ikiwa waliamuru nipatwe na mabaya, geuza mabaya haya yawe mema kwangu kwa damu ya Yesu.
Ikiwa walidhamiria, waliamuru itokee mauti, naigeuza hiyo mauti iwe uzima kwangu kwa damu ya Yesu.
Ikiwa walidhamiria, waliamuru itokee mauti, geuza hiyo mauti uzima kwangu kwa damu ya Yesu.
Ikiwa walikusudia laana itokee, ninageuza hiyo laana iwe baraka.
Walikusudia laana itokee, geuza hiyo laana iwe baraka kwangu.
Angalia kwa mfano, wana wa Israeli wanasafiri wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 22, kusoma kwa wakati wako. Wanapokuwa wanasafiri wanaenda, mfalme wa Edom akatoa taarifa kwamba wana wa Israeli wanakuja, na usipoangalia wataifunika nchi yako hii yote, watakula kila ambacho kipo. Kwa hiyo akaingiwa hofu mfalme wa Edom. Biblia inasema alipoingiwa hofu mfalme wa Moabu alipoingiwa na hofu, ndipo akatafuta watu wazee wa heshima kwenye mji wake, akawatuma, akawapa ujira wa uganga, akamwambia nendeni mpaka kwa Balaam mkamwambie Balaam hivi kwamba mfalme Balaki anakuomba uje ili umlaanie wana wa Israeli, maana wanakuja kunikabili mimi, wasije wakanishinda wakanichukulia kila nilicho nacho. Unaona, mfalme ameingiwa na hofu na anachagua wazee sita ambao wazee hawa ni wa heshima, anawapa ujira wa uganga, wanapeleka kwa Balaam. Balaam anakodiwa na Balaki aende mpaka Moabu ili awalani wana wa Israeli. Biblia inasema ndipo Balaam akaja mpaka Israeli, anakuja ili awalani wana wa Israeli. Lakini maandiko yanasema waziwazi, wakati Balaam analani, Mungu akageuza ulimi wa Balaam ukaanza kubariki baada ya kulani. Maana ni nini? Kuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho juu ya wana wa Israeli kwamba kila akubarikie nitambariki na kila akulaanie nitamlaani. Mungu akageuza ulimi wa Balaam. Leo nageuza ulimi wa yeyote anayetamka mabaya juu yako. Hebu sema na ugeuza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno la Mungu, kwa nguvu ya Mungu. Sema nageuza kila ulimi kwa jina la Yesu. Ulimi uliokusudia kutamka mabaya juu yako. Unaona huyu Balaam analaani, Mungu anaweka neno kinywani mwake, anaanza kubariki. Baraki anamwambia Balaam, unafanyaje wewe? Nimekuita nikakupa na ujira kwamba unilaanie hawa watu, unawabariki, una umewabariki sasa. Anamwambia acha jaribu tena mara nyingine tena. Sema okay sawa. Anachinjwa kondoo, inajengwa na madhabahu. Anaenda tena anasimama, anaanza. Akitaka kulaani tu, neno la Mungu linakaa kwenye kinywa chake. Anaanza kubariki. Balaam, unakuwaje wewe? Baraki anakasirika zaidi ya mara tatu. Mwisho wa siku Baraki akaamua kuachana wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kila alipokuwa anataka walaaniwe walibarikiwa. Leo natamka juu yako, Natamka katika maisha yako.
Amen. Amen.
Hili ni neno la kinabii, natamka katika maisha yako.
Amen.
Yeyote aliyekaa iwe pando za mwisho za shimo au kuzimu au mahala popote pa juu, na anatamka laana juu yako, ninaigeuza iwe laana iwe baraka kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ametamka uwe chini, ninageuza yale maneno uwe juu zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amesema upotee, na amuru kuanza maneno yale, maana yake hautapotea, lakini utaanza kuzidi na kuonekana zaidi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake ulimwengu wa roho ukiutumia vizuri una uwezo wa kuleta matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ulimwengu wa roho unautumiaje? Ulimwengu wa roho unautumiaje? Mungu ni roho. Mungu ni roho. Aliumba vitu vyote kwa neno. Kila alichotamka ndivyo ilivyotokea. Mungu ni roho. Kila alichokiumba, kila alichokifanya, alitamka neno. Na kila neno alilotamka ndivyo ilivyotokea. Tunaanza kuona Mungu ambaye ni roho, shughuli zake anazozifanya anaanza kutamka neno. Hebu sema kutamka neno.
Kutamka neno.
Hebu sema kutamka neno.
Kutamka neno.
Na ndio maana kuna namna ambavyo hautafaulu kama huna uwezo wa kutamka maneno. Lazima ujitamkie maneno. Unapoamka asubuhi, jitamkie maneno. Uchawi ni kutamka maneno, ni manuizo. Manuizo ni kutamka maneno. Ndiyo maana ya uchawi. Uchawi usiwaze kwamba eti ni kitu fulani hivi labda kuna wanakoroga mahali alafu ananyoshwa mtu. Ni mtu tu anaenda kwenye madhabahu yake na kutamka maneno. Natoa mfano. Anataka huu mti, ni mti huu, huu ni mti, anataka huu mti unyauke. Anaanza kutamka, kuanzia leo wewe mti, mtu asile matunda kwako. Kuanzia leo wewe mti, wanyama wasipate kivuli chini yako. Anatamka, kuanzia leo wewe mti, usipate umande wa mbingu, unyauke. Alafu mti unabaki kama jinsi ulivyo, lakini baada ya muda mchache utakuta mti unaweza kupoteza sifa taratibu, unanyauka. Ndicho ambacho Yesu akiwa na wanafunzi wake anaenda Yerusalemu, aliona mti mtini. Biblia inasema akatamani ili ale tunda tini, ila ulikuwa si wakati wa tini. Alipoona hakuna matunda akautamkia maneno mtini, akaulaani. Kesho wanarudi wanaukuta mti umenyauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujifunze kutamka maneno. Ulimwengu wa roho unaongozwa na matamko, matamshi. Lazima utamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima utamke. Hata kama ukitoa sadaka, lazima utamke. Uwe na uhakika mfalme wa Moabu alipokuwa anamtoa mwanae sadaka kuteketezwa, hakuwa anatoa akiwa bubu, alikuwa anatamka maneno. Anaiagiza ile sadaka anayoitoa, kwa sababu sadaka ile anawapa mashetani. Mashetani anawapa assignment, anawaagiza, mimi nimeshindwa vitani, ila nataka mnisaidie kurudisha utawala. Nataka muingie kwa askari mmoja mmoja wa Israeli, mchanganye na kuvuruga ubongo wake au moyo wake, aingiwe na kichefuchefu tu, kichefuchefu tu. Unajikuta unaingia na kichefuchefu tu, unajikuta kichefuchefu tu, yaani kichefuchefu tu, unajikuta naacha. Kwa nini unaacha? Kalogwa.
Kabisa.
Unakuta mtu kabisa tu ghafla tu anabadilika, alikuwa anaenda vizuri, anaenda vizuri, anaenda vizuri, ghafla tu anasema naamua kuacha hili kanisa halifai tena. Wamekufanyeje? Wamekunyima nini? Sema kila kitu kiko okay, lakini nimejisikia tu. Umelogwa.
Kabisa.
Ndio watu wanalogwa kwa namna hiyo. Unakuta mtu kwenye mahusiano amechumbiwa, wanakaribia ndoa, unashangaa tu huyu mwanaume tu anaamua kuacha. Simu hapokei, message hajibu. Unajiuliza, dada watu unatuma, una send message inakwambia kwanza yenyewe inakurudia kwanza yenyewe kwanza inakurudia. Unajiuliza amezima simu Au mtandao haupo, chukua upige sasa.
Amen Bwana.
Namba ya simu unayempigia haipatikani. Siku hizi kuna namna fulani wanafanya, ukinani inaita tu, au unaambiwa tu iko busy, ndio tayari ushaliwa. Tafuta biashara nyingine. Yaani ukiona umepiga mara ya kwanza, mara ya pili busy. Wiki ya kwanza busy, tafuta biashara nyingine. Tayari kuna mtu alishalogwa. Uchawi upo. Ulikuwa unafanya biashara, ghafla unajisikia tu hamu ya kufanya biashara inapotea. Wewe nasema hapa sisi, Mungu atanipigania. Wewe una uhakika Mungu atakupigania? Umerogwa. Kuna mtu anafukiza ubani mahali, anafukiza na likoroga, anasema ingia kichefuchefu, lazima hapa. Anaanza kuona unaanza kung'aa, nyota inaanza kutokeza, anasema anaenda wapi huyu? Kwao tulishatamka hakuna mtu anayeolewa, huyu anaenda wapi? Wanaenda tena wanatengeneza jambo lao tena, unashangaa tu hivi. Kuolewa kitu gani bwana? Hamna swala la kuolewa hapa, mimi mama kukaa hivi hivi. Una uhakika? Lakini kumbe kuna mahala wameshagundua kwamba huyu anaanza kutoka. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatamka kwenye ulimwengu wa roho, yeyote awe mwanaume au mwanamke, mzee au kijana, ninaamuru kuanzia sasa, yote aliyoyatamka juu yake ninayageuza, ninayageuza yawe mema kwangu, yawe ushindi kwangu, yawe amani kwangu, yawe baraka kwangu, yawe nuru kwangu.
Kwa jina la Yesu ninatamka kwenye ulimwengu wa roho, yeyote awe mwanaume au mwanamke, mzee au kijana, kuanzia sasa, yote aliyotamka nayageuza, nayageuza yawe mema kwangu, yawe ushindi kwangu, yawe amani kwangu,
Lakini kwake yale aliyotaka yanitokee mimi, yamtokee yeye, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaongozwa na matamko. Lazima useme neno, lazima useme neno. Unapokuwa kwenye maombi lazima useme neno. Kuna neno lazima useme. Na ndio maana siku 7 za mfungo wetu kuna maneno mazito tutayatamka. Ukiyasikia unakimbia. Kuna maneno tutayatamka, ukiyasikia unajificha. Unasema nani anatamkiwa nani? Lakini lazima tutamke. Tunaiachilia kwenye ulimwengu wa yeyote aliyekaa kwa mlengo tofauti na wewe, imekula kwake. Kwa sababu saa yako imeshafika, lazima uinuke ili utumikie kusudi lako. Lazima uinuke ili ufanikiwe. Tunamwona Gideoni alikuwa saa yake ya kuinuka ishafika, lakini kuna mahala amegandamizwa, ameshikiliwa. Mungu akamtuma malaika akamwambia, mfate Gideoni, mwambie umechelewa Gideoni, mwambie Gideoni saa yako hii Gideoni, mwambie Gideoni ni shujaa. Alipoanza kuambiwa maneno akaanza kuvimba, akaanza kujaa, akaanza kuvimba, akamwambia subiri kwanza kabla hujavimba, nenda kaibomoe madhabahu. Lazima kila kinachokuzuia kianguke kwa jina la Yesu. Na amuru madhabahu za kiukoo zianguke, madhabahu za kifamilia zianguke, madhabahu za mtaa zianguke, madhabahu za maeneo zianguke, madhabahu zote zianguke kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema anguka.
Anguka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema anguka.
Anguka.
Kwa damu ya Yesu. Kila mpango wa kishetani
uliopangwa
katika maisha yangu, ninaamuru uanguke kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila mpango wa kishetani ninaamuru udondoke chini kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo maombi ni matamshi. Maombi ni kutamka neno. Mungu wakati anataka kuufanya ulimwengu alitamka maneno. Nini ambacho unataka kitokee? Ni matokeo gani unataka yatokee kwenye maisha yako? Lazima utamke. Nimekuonyesha kwamba Huwezi kupata matokeo unayoyahitajia endapo kama hutafanya mageuzi. Sasa mageuzi unayafanyaje? Mageuzi unayafanya kwa kutamka. Unatamka iwe unavyotaka, na ukisema huwa inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaposema, Mungu alipokuwa anasema iwe nuru, inakuwa nuru. Alipokuwa anasema iwe nuru, inakuwa nuru. Maana yake nini? Maana yake alikuwa anatamka, alikuwa anatamka neno. Akitamka inakuwa, akitamka inakuwa. Kwa lazima ujifunze kutoa matamko kwenye hali yako. Jifunze, ndiyo maombi. Maombi ni kutoa matamko. Tutakuwa na maombi ya siku 7 ya kutoa matamko. Ni matamko tu, ni mwendo wa matamko. Tunatamka mpaka